Na mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya habari ambazo zimeibua na kugusa hisia za watu wengi sana huko mitandaoni ni hii issue ambayo imemkuta msanii wa Bongo Flava, moja kati ya wanadada ambao wanafanya vizuri sana katika industry. Huyu hapa si mwingine bali ni NANDY. E bwana, NANDY bwana amemkuta mazito, kwa sababu tunafahamu kwamba NANDY bwana ametoka kutoa ngoma ambayo amejitahidi sana kuipromote, yani ameipromote to the maximum, ameinvest kiasi kikubwa tu cha fedha katika promotion ya nyimbo yake. Umeona bwana, nyimbo inakwenda kwa jina la Tonge Nyama, moja kati ya track ambazo zilikuwa zimepokelewa vizuri, zilikuwa zinafanya vizuri sana hapa town, lakini kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kimekuja kumdisappoint NANDY ni kwamba nyimbo hiyo imepigwa copyright strike, yani imetolewa YouTube na jamaa ambaye anaitwa Tonge Nyama. Umeona eh? Nadhani utakuwa umeshaanza kuona kwamba hii issue ina relate vipi. Ni kwamba kuna mshikaji ambaye ni mchambuzi, ni comedian, ni content creator katika mitandao ya kijamii hususan huko Instagram. Yeye bwana jina lake anajiita katika mitandao huwa anajiitaga Tonge Nyama, Mr Tonge Nyama. Umeona bwana eh? Sasa huyu Mr Tonge Nyama bwana ni kwamba hilo jina huenda inavyoonekana ni kwamba yeye mwenyewe ameshalisajili kwamba ni brandi yake, ni jina lake yeye. Kwa hivyo basi moja kwa moja kupitia kitu ambacho kimetokea kwa NANDY ni kwamba NANDY bwana ameposti wimbo wake katika akaunti yake ya YouTube, lakini ndio hivyo sasa, huyu jamaa Mr Tonge Nyama ameenda kuipiga strike ngoma hiyo kutokana tu na hilo jina la huo wimbo Tonge Nyama limeendana na jina lake yeye, hivyo basi ni copyright infringement. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba NANDY amelalamika, amekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo alivyokuwa frustrated, devastated na hii issue. Ameweka screenshot ya hali jinsi ilivyo sasa hivi katika YouTube channel yake, ambapo kuna ujumbe ambao ameupokea umeandikwa kwamba you have received one copyright strike, alafu akaandika hapa chini kwamba content removed, NANDY featuring Marioo Tonge Nyama visualizer, content removed by Mr Tonge Nyama official. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu Mr Tonge Nyama ndiye ambaye amempiga strike NANDY. Umeona. Kwa hiyo NANDY ameposti picha ya huyu Mr Tonge Nyama kisha akaposti pia kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea. Alafu hapa chini katika caption bwana ameweka ujumbe hapa. Ameweka ujumbe hapa ambao umeandika hivi kwamba bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na lawyer wako kama mko sahihi, sababu mlinipa barua nikawa nimeweka video tu na watoto wanakula, mkasema kwamba nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua kwamba mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia na hilo mlokuwa mnalisema kwamba jina lenu, bali nimefanya sanaa kama watu wengine. Kumbe hamkutosheka kaka, mmeenda mpaka kufuta wimbo wangu YouTube. Investment yangu yote mnataka izame sababu tu unaitwa Tonge Nyama. Mmenikosea. Nilitegemea kwamba wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atatafuta kwa amani, ila hukutaka hivyo. Umetaka niumie, nirudi nyuma. Hii siwezi kuvumilia. We are doing too much, we are investing too much. Yani tunafanya vitu vingi, tunawekeza vitu vingi. Akaendelea hapo kwamba sijui kama hata unaelewa. Da, acha lawyers wetu waongee, ila asante. Hicho ndo kitu ambacho bibie NANDY amekifanya. Ameonyesha kwamba amechukizwa na hiki ambacho kimetokea, na hii haikuwa mara ya kwanza. Walianza kwanza kumtumia barua, baada ya hapo then ndo baada ya NANDY kuposti video ndo akaamua kuipiga strike. Umeona bwana. Kwa hiyo hii barua NANDY alipokea mnamo mwezi wa 7 tarehe 23 mwaka huu. Barua ilikuwa imetumwa moja kwa moja kwake NANDY kwa jina la Faustina Charles Mfinanga Elias NANDY na Dar es Salaam, notice infringement of trademark Tonge Nyama. Yani hapa wanamaanisha kwamba hii bwana ni notice ya kuhusiana na sakata la mambo ya copyright infringement Ya jina ambalo analitumia Mr. Tonge Nyama. Reference is made to heading we are instructed by our client Musa Suleiman Simba alias Mr. Tonge Nyama, who is both an artist, content and event creator, who is the owner of a trademark Tonge Nyama and a business name Tonge Nyama Tanzania, to give you this notice as we here under do. Umeona, yani kwamba kwa kifupi ni kwamba huyu Mr. Tonge Nyama kumbe hili jina lake amelisajili. Umeona, nadhani amelisajili BRELA if I'm not mistaken. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kitendo cha huyu Mr. Tonge, cha huyu NANDY kutumia jina hilo bila makubaliano ni kosa kwake. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu jamaa aliisha lisajili hili jina tokea mnamo mwaka 2022. Umeona bwana, alikuwa ameshalisajili. Kwa hiyo huyu NANDY kutumia hili jina kwenye wimbo wake kwenye mambo ya copyright infringement, imeonekana kwamba ametumia brand ya mtu kwa ajili ya kujinufaisha yeye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kwa ukweli ni kwamba hii imepelekea watu wengi sana kuwa very disappointed, watu wengi sana wamesikitishwa, watu wengi sana wameshangaa pia kuona hiki kitu, mambo haya yamefikia huku, kwamba huyu jamaa na jina lake yeye ambalo amelisajili kisanaa ni Mr. Tonge Nyama, na moja kwa moja imepelekea NANDY kuachia wimbo wake wa Tonge Nyama, ambapo majina tu hapo kufanana imekuwa ni copyright infringement na imepelekea wimbo wake wa Tonge Nyama kushushwa katika YouTube channel yake NANDY. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kiukweli ni kitu ambacho kimefanya pia mashabiki wameguswa sana na hili jambo. Umeona bwana, page mbalimbali pia zimeripoti kuhusiana na hii issue. Page nyingi sana kiukweli, ukipita katika page nyingi sana Instagram sasa hivi utakutana na hiyo story kuhusiana na kwamba NANDY bwana amepigwa strike na Mr. Tonge Nyama, na sababu kubwa ambayo imepelekea hili swala ni kwamba majina yamefanana. Jamaa anajiita Tonge Nyama na pia NANDY ametoa nyimbo ambayo inaitwa Tonge Nyama, kitu ambacho kimemkera. Sasa hapa sijajua, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna mtu anaitwa Bakhresa, lakini pia Harmonize naye pia alitoa wimbo ambao unaitwa Bakhresa. Sasa sijaelewa kama kule napo pia kulikuwa kuna copyright infringement au ni kwamba tu Bakhresa aliamua achune au sijaelewa vizuri, lakini tutaifuatilia hii issue kwa ukaribu tuweze kufahamu kwamba imekaaje kaaje kwenye upande wa sheria za hati miliki kuhusiana na hiki ambacho kimemkuta NANDY kuhusiana na wimbo wake wa Tonge Nyama. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.